Kuna namba ambazo zimekuwa zikifuatilia vijana wetu, na sio vijana wetu tu wa Chadema, ni vijana ambao wote wakosoaji, wote watoa maoni. Namba ni kama zilivyotajwa kwamba kuna namba moja ya 0676. Namba hizi ni za mtu anayejiita majina mengi mengi sana na uongo mwingi mwingi sana, lakini sisi kama chama tumefanya utafiti wetu, tumegundua huyu ni askari, na huyu kwa kipindi hiki cha taharuki kimsingi hatuwezi kuamini kwamba ni mtu mwema. Ni mtu ambaye anaweza akawa na mikakati miovu juu ya vijana ambao wamekuwa wakipinga ama kutoa mawazo yao juu ya jambo lolote ambalo ni la mkoani. Na namba hii imejiunga na magrupu kadha kadha wa kadha, magrupu ambayo hii namba inapatikana. Na kuna namba nyingine ambayo imekuwa ikiwafuatilia tena vijana hawa, na hii bado hatujagundua kama ni askari, ila ni namba ambayo ni Tigo ya 0713 na mwishoni inaishia na 395. Hizi ni namba hatari sana ambazo kimsingi sisi tumeziona ni namba ambazo kulingana na kipindi hiki huenda wakawa wana nia ovu na vijana wetu. Na niombe kwa sababu namba hizi zinasomeka ziko Simiyu na ziko Bariadi, nimuombe sana RPC wa Simiyu aweze kulifuatilia jambo hili, na endapo kama tutakuja kupata matatizo makubwa juu ya vijana hawa, kiukweli hatuko tayari kuendelea kutoa machozi kwa sababu ya mtu ametekwa, ameuawa, na taarifa tumetoa kama ambavyo tumetoa hivi. Na wasije wakatuambia taarifa mpaka tupeleke polisi. Ukitoa kauli ya uchochezi mahala popote wanakufuata, lakini taarifa za namna hii tukitoa wanakuambia lete polisi taarifa. Sisi tunataka washughulikie mambo haya.
Baada ya kumshtukia amekuwa akiwapa vitisho vingi, kwa maana sisi anatumika. Sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kulibaini hili, tunatoa wito kwa jeshi la polisi kumfuatilia huyu mtu, na kama sio askari wa jeshi la polisi watoke hadharani watuambie ni nani. Lakini kwa sisi, kwa utafiti wetu, ni askari anayetumika kwa namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ana mambo ya ajabu ambayo yanapelekea vijana wetu kuwa na kuogopa na inapelekea wanaweza akawateka. Kwa kuhofia sasa swala hilo, sasa tunaitaka wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha huyu dada ambaye ana majina matatu.
Na alijitambulisha kwamba yeye ni mwanachadema pia, na kwa utambulisho wake huo ulinitia imani mimi kwamba pengine ni mwanachama mwenzangu anataka kupata taarifa juu ya nini, juu ya chama, kwa sababu mimi ni kiongozi pia. Aliendelea na mawasiliano na mimi akiwa anahitaji kujua nilipo, na wakati mwingine alikuwa akiulizia ni lini tutakuwa na kikao na itakuwa wapi, na yeye anataka kuhudhuria baadhi ya vikao vya chama. Kwa hiyo kwa baadaye alikuja kugeuka kuwa sehemu ya mtu ambaye alikuwa anahitaji kunitaka kimapenzi. Kwa hiyo wakati huo sasa nikaanza kupata mashaka kwamba inawezekanaje mwanachama amenitafuta mwenyewe, na wakati mwingine inawezekana kwamba amekuwa na mazingira ya kuhitaji kushirikishwa na mambo ya chama. Inawezekanaje tena tunarukia kwenye ishu za kimapenzi? Kwa hiyo ilinipa mashaka, na baada ya hapo sasa tuliweka tension kidogo na kuanza kufuatilia kwamba huyu ni mtu wa aina gani.
Kwa ujumla naishi kwa wasiwasi sana, na imefikia hatua kila nikiamka asubuhi namwambia mama watoto, mke wangu, ukiniona sijarudi, naenda kwenye mihangaiko, ukiona sijarudi, endelea kuwapa maadili mema watoto wangu. Pengine nitakuwa nimetekwa na pengine nitakuwa nimebaki peke yangu sehemu fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Na ni kitu ambacho kinanipa uchungu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.